Mambo vipi Tanzania, mambo vipi wadau wa mkeka wa mbao na wadau wa Classic Finishes Limited. Kwa majina naitwa Edson Sylvester, ni Head of Technician au Technical Head wa Classic Finishes Limited ama wa mkeka wa mbao. Leo hii tupo site ya mteja wetu maeneo ya Mbezi Beach na tumekuja kuweka mkeka wa mbao aina ya Monteley Black kama mnavyoona hapo chini. Mkeka upo hapo chini, lakini pia ni kwamba tunaweka juu ya tiles. Yes, hapo awali ama hii nyumba kama mnavyoiona kwa chini hapo ina floor ya tiles na ni barber shop. Lakini kwa kuzingatia kwamba bidhaa zetu ni bidhaa nzuri na zinabadilisha kabisa muonekano wa nyumba ama muonekano wa ofisi, mteja amependa kuweka mkeka wa mbao. Na hatua za uwekaji mkeka wa mbao ni hatua nyepesi sana. Hatua ya kwanza ikiwa ni kuchukua vipimo vya nyumba, si ndio? Tunachukua vipimo vya floor ili kuweza kujua ni size gani ama kiwango gani cha mkeka ambacho kitakuwa kinahitajika kwenye nyumba ya mdau wetu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni upimaji, lakini tukishapata vipimo, hatua ya pili ni kufanya usafi. Lazima tufanye usafi eneo letu ili tuweze kuweka mkeka na uweze kukaa vizuri zaidi. Yes, baada ya hiyo hatua ya kufanya usafi, hatua inayofuata ni kufitisha mkeka. Kama mnavyoona mkeka upo hapa chini. Kwa hiyo tunaufitisha vizuri kabisa. Tunaweka vizuri. Tunaufitisha, tunahakikisha kwamba umeweza kukaa vizuri maeneo yote ambayo tunataka kuweka huo mkeka. Baada ya kufitisha, hatua inayofuata ni upakaji wa gundi. Kwa hiyo mtaweza kuona namna tunavyopaka gundi na tunavyorudishia mkeka na kuukatia vizuri kabisa ukaweza kufiti na kupendezesha nyumba ya mdau wetu. Lakini pia tutaishia hapo. Leo tumekuja na material mengine, tumekuja na material ya finishing mengine, material kama angle line, lakini pia kuna material ya skirting kwa ajili ya kuweka pembeni. Mwaweza kuona kwamba hizi kuta hazina skirting. Kwa hiyo mdau wetu amependelea au ameonelea kwamba ni vizuri pia kutumia material yetu ya finishing, na mtaweza kuona namna jinsi gani ambavyo mkeka wa mbao na material ya finishing kutoka kampuni ya Classic Finishes Limited vinavyoweza kubadilisha kabisa muonekano wa hii barber shop ambayo inapatikana maeneo ya Mbezi Beach. Hatua iliyokuwepo muda ule ilikuwa ni kufanya usafi na kufitisha mkeka. Kama mnavyoona hapa tunajaribu kumatisha pattern. Kuna mkeka huko hapa, kuna mistari hapa. Kwa hiyo kwa kuwa tunaenda kumalisha mkeka mwingine na tunasema kwamba floor ni moja na inabidi fanana. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hizi pattern mnazoona hapa, hizi pattern nyeupe za mkeka huu mweusi lazima zikae sawa ama ziweze kualign vizuri ili floor iweze kupendeza kabisa. Kwa hiyo hatua inayofuata hapa ni kufanya setting ama fitting ya mkeka wetu na kuweza kubadilisha kabisa muonekano wa hii nyumba ya mdau wetu. Ndugu mdau wa mkeka wa mbao, kama mnavyoona baada ya kufitisha mkeka na kuhakikisha kwamba mkeka umekaa vizuri, kwa hatua inayofuata ni kuweka gundi ya mbao, gundi ya mkeka wa mbao ambayo ni gundi baridi ama tunasema ni cold welding liquid, nikiwa na maana kwamba haiwezi kuathiri ile subfloor ama floor tuliyoikuta. Hata ikitokea siku ukitaka kuhamisha mkeka unauhamisha kiurahisi kwa sababu gundi yetu haiathiri floor za awali, haiathiri tiles wala floor za aina nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona hatua ambayo itafuata hapa, hatua ya kuweka mkeka, ya kuweka gundi ndio hatua inayofuata, na mtaalamu wetu anajaribu kuhakikisha kwamba mistari ama patterns, tunasema patterns za mkeka zimeweza kuendana na mkeka mzima unaweza kuwa na pattern alignment ambayo ni sawa, ambayo ni moja, ili floor iweze kupendeza kabisa. Baada ya kufitisha mkeka, sasa hivi ni hatua ya uwekaji gundi, lakini kabla ya kuweka gundi kama kuna uchafu huwa tunatoa ili mkeka uweze kukaa vizuri kabisa na uweze kudumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hapa ninachokifanya hapa na scrape hapa kwa kutumia scraper natoa uchafu kwenye tiles. Baada hapo tutafagia huu uchafu, tutautoa. Then tutaweka gundi. Baada ya gundi tutaweka mkeka wa mbao. Baada ya kufagia tunaweka gundi. Yes, tunaweka gundi, na baada ya kuweka gundi tunaacha kidogo ili ile bonding strength, ile uwezo wa gundi kukamata mkeka ili uweze kuwa mkubwa, lazima tukishaweka tunaacha kama dakika moja au nusu dakika ili gundi iweze kukaa vizuri, na tunarudishia mkeka.
Kwa hiyo hapa anachokifanya mtaalamu wetu hapa chini ndio anaweka gundi ya mkeka wa mbao ama wengine wanaita vinyl floor seal. Yes, vinyl floor seal ama gundi ya mkeka wa mbao. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba hii gundi tunatumia gundi ambayo ni gundi baridi. Yes, tunatumia gundi baridi ili hata kesho na kesho kutwa ukitaka kubandua mkeka tiles ama floor nyingine isiweze kuathirika kwa namna moja ama nyingine. Yes, hichi kitendo cha uwekaji wa gundi huwa inashauriwa kwamba ile thickness ama maki ya gundi unayoiweka isiwe kubwa sana na isiwe nyembamba sana. Kwa hiyo kama mnavyoona mtaalamu wetu anavyopaka, anajaribu kupaka evenly gundi iweze ku touch maeneo yote ya floor ambayo tumeikuta. Na hii gundi, upakaji wa gundi, ukipaka gundi vizuri inasaidia kupunguza au kuondoa kabisa zile air bubbles, maana tunakuwa tuhitaji air nani hewa chini ya mkeka. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba katika uwekaji wa gundi tunaweka gundi kila kona ya floor. Yes, kama mnavyoona hapo mtaalamu wetu anapaka gundi kwa umaridadi mkubwa sana, akihakikisha kwamba anagusa sehemu zote ambazo mkeka ambao unatakiwa ukae. Na baada ya hapo tutaweza kuacha kidogo kama sekunde 30 mpaka dakika 1, alafu turudishie mkeka wetu na hatua nyingine ziendelee.